Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea ubora na faida ya adhkar, upate kujua kwamba adhkari ni ibada moja kubwa sana. Hizi adhkari zote ambazo mimi nazitoa hapa nyuma, hizi adhkari zote ambazo mimi nimezieleza katika darasa zilizopita, jitahidi shikamana nazo. Hadithi nitakayokusomea leo hapa inakuja kuhimiza watu walete adhkari kila wakati. Hadithi inasema, wa akhraja at-Tirmidhi biisnadihi an Abi Sa'd al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam suila, hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja na masahaba, ayyul ibadati afdali darajatan inda Allah yawm alqiyama, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni ibada gani yenye daraja kubwa mbele ya Allah siku ya Kiyama? Siku ya Kiyama ni ibada gani ambayo itakuwa ina daraja kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, adh-dhakiruna inda Allah kathira, ibada kubwa itakayokuwa nzuri siku ya Kiyama ni ibada ya watu ambao wale wenye kumdhukuru Allah wakaleta istighfar na adhkar. Ibada gani iliyokuwa kubwa siku ya Kiyama ya Rasulullah? Mtume akasema adh-dhakiruna kathira, ni wale watu ambao wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi siku ya Kiyama. Hao ndio watakuwa watu wenye daraja kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio ibada kubwa sana. Qala, sahaba mmoja akasema, qultu, nikamuuliza tena, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa min al-ghazi fi sabilillah, je, wale wenye kupigana vita kwa ajili ya Allah wao hawatakuwa na daraja kubwa kwa Allah kuliko wenye kumtaja Allah kuleta adhkar? Qala, Bwana Mtume akasema, lau daraba bisayfihi fil kuffari wal mushrikina hatta yankasira wa yahtadhiba damaan lakana khaira dhakiruna Allaha afdalu darajatan. Mtume akasema laiti kama watu wangepigana vita kisha mtu yule akapigwa upanga na makafiri au akauliwa na washirikina katika vita, basi mpaka meno yake na mpaka akafariki mtu yule akawa anachuruzika damu kwa kupigwa vita, kwa kupigwa mapanga katika vita, kauliwa. Mtume akasema khairun, huyo mwenye kuleta adhkari ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu aliyekufa katika vita. Khairun, anasema lakana, anasema adhakiruna huwa afdalu darajatan, wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu watakuwa ni wenye daraja kubwa kwa Allah kuliko wale wenye kupigana vita katika dini ya Allah. Ina maana kama ukileta adhkar, ukileta dhikri kila wakati, basi wewe utakuwa una daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko mtu ambaye amepigana vita akauliwa akakatwa mapanga mapanga katika vita, mwili kwake, kichwa kwake, yule hatopata daraja kubwa kuliko wewe mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tukithirisha sana kuleta istighfari, adhkari ambazo nimezifundisha, dumu nazo, Mwenyezi Mungu atakulipa ujira huo. Mtume alipouliza swala hilo, ni ipi ibada kubwa iliyokuwa nzuri kwa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema alladhina dhakiruna Allah, watu wale wenye kumtaja Allah, ibada zao kwa kuleta adhkari ndio kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah atujalie kheri. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili darasa zangu kama hizi uwe unazipata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.